Hujambo na karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Serengeti TV 2021. Nikukaribisha tena ndani ya Serengeti TV ikiwa kipindi hewani ni Live Talk na mlinzi wa haki. Utakuwa nami Scholastica Joseph kama kawaida ambavyo huwa tunaendelea kuelimishana na kujifunza mambo mengi ambayo yanaweza yakakusaidia wewe. Niko na mkurugenzi Bwana Samueli Mewama. Ataendelea kukuelimisha na kukupa mengi mengi mazuri ambayo yanaweza kukusaidia wewe. Leo mada yetu inasema utwaaji wa ardhi. Tutajikita sana katika namna ya utwaaji wa ardhi, utaratibu upi unafuatwa. Kaa hapo hapo ndani ya Serengeti TV upate kujifunza mengi, lakini bila kusahau ya kwamba wadhamini wetu wakubwa wa kipindi hiki ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Wanakuambia ya kwamba pakua tu app ya Haki Kiganjani ukiwa simu yako ina support Android, ili ukapate kutoa taarifa popote pale ukiwa na simu yako mkononi. Fanya hivyo ili ukapate kujua mengi. Tuwasikilize, tukirudi moja kwa moja tutaenda kujadili mada yetu.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, hao ni LHRC. LHRC wanakuambia kwamba pakua app yako ukapate kutoa taarifa popote pale ulipo, lakini pia wanakuambia kwamba kupitia nambari ya simu 0699695486 ni namba ambayo pia unaweza ukatuma ujumbe wako popote pale ulipo, nao wataupokea na kukusaidia. Karibu sana mkurugenzi.
Asante, asante, asante mtangazaji.
Karibu sana, lakini pia tu ya tujaribu kurudi kidogo tuambie kwamba wiki iliyopita kama haukufanikiwa kuwa nasi katika ile darasa tulijaribu kujifunza haki ya malezi na matunzo ya watoto kisheria, lakini leo tutajadili namna ya utoaji wa ardhi na tutaangalia ni taratibu zipi zinafuatwa katika utoaji wa ardhi.
Ndio.
Nikukaribishe sana katika studio zetu mkurugenzi. Pengine tuanze moja kwa moja katika mada yetu. Anayetufuatilia sasa na anayetutazama sasa anataka kuelewa nini maana ya utoaji, kwa sababu tunaweza kusema utoaji wa ardhi tukaenda moja kwa moja kwenye taratibu zinazotakiwa zifuatwe katika utoaji wa ardhi, lakini haelewi nini maana ya utoaji wa ardhi.
Asante, ni swali zuri la msingi la kuanzia, ndugu mtangazaji, kwamba utoaji wa ardhi ni kule kuondoa umiliki kutoka kwa mtu mwingine au chombo kingine kwenda kwenye chombo kingine, kwa maana inakuwa imetwaliwa. Na hasa leo kitu ambacho tutaangalia zaidi ni imetwaliwa, sio mauziano, imetwaliwa kwa maana ya kwamba sheria ya ardhi ya mwaka 1999, sheria ya vijiji pamoja na sheria ya ardhi ya vijiji pamoja na ile ya namba 4 ya ardhi ya kawaida, iko wazi kwamba pale panapotakiwa kutwaliwa kwa maana ya serikali.
Ndio. Ndio.
Ukikumbuka tumewahi kueleza hapa na napenda nirudie, kwanza ardhi ni mali ya umma.
Ndio.
Ardhi ni mali.
Ya umma.
Kwa hiyo wakati wote inaweza ikatokea umma au serikali inataka kutoa ile ardhi kwa manufaa ya ardhi. Na ningependa mtazamaji ajue ardhi ni nini, ngaji tulishawahi kuzungumzia, lakini ardhi ni tabaka la juu la ardhi.
Ndio.
Ardhi ni tabaka la juu la sura ya dunia.
Ndio.
Ukiondoa maji, ukiondoa madini Na ukiondoa mafuta. Sasa vitu kama hivyo vinapotokea, labda serikali imegundua viko pale, na unajua ardhi tumeshasema hivyo vitu havina mahusiano na ardhi.
Ndio.
Ardhi ukiondoa madini, mafuta pamoja na maji, na tumeshasema ardhi ni mali ya umma, na ukiondoa vile vitu sasa inaweza katokea serikali imegundua pale kuna madini au ni sehemu ambayo ardhi ina madhara.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa inaweza ikatwaa ile ardhi kupitia kwa kamishna au afisa aliyeidhinishwa kama ni vijijini kule, kwa niaba ya waziri na kwa niaba ya rais, kwa sababu rais ndio mdhamini wa ardhi.
Na mkurugenzi, ni nukuu ulivyosema kwamba ardhi sisi sio ya kwetu, ila ni mali ya serikali.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukimaanisha kwamba sisi ni wapangaji tu katika na ndio maana tunalipa kodi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtazamaji, yani ni watumiaji tu, tumepangishwa.
Sisi ni watumiaji. Umetumia lugha nzuri, ingaje isije ikawatisha sana
Unaona? Ya, ni lugha nzuri wa Tanzania.
ndio.
Hapana, najaribu kutumia lugha ambayo mtu anaweza akaelewa kwamba sisi, kwa hiyo hata kama ikija kutokea serikali inataka inahitaji kuitumia ile ardhi itatoa.
Mm. Mm. Ikitokea inahitaji itatwaa. Mm.
Kwa hiyo sija kawaza kwa nini ni mali yangu, ni ardhi yangu, niliachiwa na wazazi wangu, wazee wangu, mababu zangu wameishi hapa.
Ndio, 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 ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ardhi serikali ina uwezo wa kuitoa kwa sababu ni mali ya serikali.
Mm.
Na pengine tuende moja kwa moja tuangalie sasa katika utaratibu wa utoaji wa ardhi, ni taratibu zipi zinafuatwa mpaka ardhi inatwaliwa?
Mm. Baada ya ni swali zuri na hasa ndio kiini cha mada yetu.
Ndio.
Baada ya hitaji la umma sasa kwamba ardhi inatakiwa itumike kwa ajili ya manufaa ama ya umma.
Ndio.
Sasa taratibu zinazofuata ni kamishna au afisa aliyeidhinishwa atawajibika kuhudhuria katika eneo husika, ama kama ni la kijiji ama la watu binafsi, na kufanya kutoa taarifa, kufanya mazungumzo na kuwahakikishia watu, kutoa notice.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba taarifa ni jambo la muhimu sana, kwamba ardhi hii inahitajika kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Hizo ndio taratibu ambazo mimi nafikiri naweza nikazungumzia leo kabla hatujaenda kwenye fidia.
Yeah. Ndio.
Mm.
Kwamba ni wanatoa taarifa.
Ndio.
Hiyo inakuwa ni baada ya uchunguzi wa awali au inakuwa ni kabla?
Ndio, ndio.
Yaani
Uchunguzi ndio umebaini haja ya ardhi kubadilishwa matumizi.
mhm. Ndio.
Kuna lugha inayotumika kuhaulishwa.
Mm.
Ardhi inahaulishwa.
Mm.
Kuna lugha ambayo inatumika ya kisheria kuhaulishwa, maanake ardhi inabadilishwa matumizi, yani inatwaliwa. Mm.
Ya, na ndio maana sasa baada ya ule uchunguzi wa awali na ndipo taarifa inatolewa kwa wale wanaoishi kwenye katika ile nanili ama ni mtu mmoja.
Ndio, ndio. Inatolewa. Mm. Ndio, inaweza kuwa ni kundi la watu, inaweza kuwa ni mtu mmoja, inaweza kuwa ni kijiji.
Ya.
Yeah.
Na pengine wanapokuwa wakitoa taarifa ni wanakuwa wamempa muda wa kuendelea kukaa pale, wanamwambia kwamba kufikia muda fulani ardhi hii itatwaliwa, ama inakuwaje?
Mm. Ndio maana ya notice.
Okay. Naam,
Notice ina vitu vyake ambavyo moja kwanza ni sababu, alafu muda.
mm.
Time bound. Yani lazima kuwepo na muda maalum ambao vile vile lazima utakuwa ni wa kisheria.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Haya, hebu na mtazamaji wa Serengeti TV, tuendelee kubaki hapo hapo ndani ya Serengeti TV tukapate kujifunza mengi kuhusiana na utoaji wa ardhi. Imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu kwa sababu wanakuwa hawana elimu kuhusiana na ardhi, hususan katika swala zima la utoaji wa ardhi.
Ndio.
Imekuwa ni changamoto kubwa ambayo wengine wanakuwa wakilalamikia hata serikali. Lakini na mkurugenzi, kabla tujaendelea au hatujafika kwenye swala zima la fidia, tuangalie labda katika kazi zako.
Mm.
Ulishie kukutana labda na changamoto kama hizi, mtu analalamika kwamba serikali inataka kutoa ardhi yake, na hii yote ilikuwa ikisababishwa na kitu gani?
Ni elimu alafu na hizo taarifa.
Mm.
Mimi ni muhanga kwenye wilaya ya Serengeti. Nipende kusema nimetumia hilo neno muhanga kwa sababu kuna watu ambao ardhi yao ilitwaliwa Nyamuma.
Ndio.
Watu wa Nyamuma sasa ni takriban miaka inakwenda kufika 10 na kitu, na karibia miaka 20.
Mm.
Hata walionyang'anywa ile ardhi wengi wameshafariki.
Mm.
Kwa maana kwamba walinyang'anywa, walichomewa nyumba na ile ardhi kutwaliwa, na si kwa maana tu ya kwamba wanapanua hifadhi, na sio kwa maana kulikuwepo na madhara tofauti, hapana.
Mm. Mm.
Lakini tizama mpaka sasa hakuna ambacho kimefanyika, pamoja na kwamba kesi hii ilikwenda mpaka Mahakama Kuu, Mahakama ya Rufani, na wakaamuliwa warudishwe, lakini mpaka sasa wakuta tena, unaona jinsi ilivyo ya mambo ya ajabu. Wale wametolewa, wameingia watu wengine pale kinyemela. Sasa amri inatolewa na mahakama ya rufani, lakini wanakuta watu wengine wameshaingia pale. Kwa hiyo mimi ni mhanga. Ukisema kwamba umeshakutana na changamoto, mimi wilaya ya Serengeti mimi ni mhanga.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba na hizi issue zingine ndogo ndogo tumejaribu kutokana na kutoa elimu na watu wakajua kabisa kwamba ardhi ni mali ya umma.
Mm. Mm.
Pale inapotokea ni nadra sana, kwa sababu watu wameshaelimika na wanapofika ofisini kwetu tunawaeleza serikali ya kijiji na watu binafsi, serikali ya kijiji na watu binafsi.
Mm.
Hivi sasa tunavyozungumzia katika kijiji ya Ngoreme kule kuna hii mtafaruku, na mkuu wa wilaya ameshakwenda pale, ametoa maelekezo kwamba wale watu wahame kwa sababu wameingia katika sehemu ambayo ilikuwa imehifadhiwa kwa maelezo ya serikali ya kijiji kwamba wameingia sehemu ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kujenga sekondari.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini sasa unakuta bado kuna shida.
Mm.
Ndugu mtangazaji, nipende kusema hilo tu wazi kwamba kuna shida kwa sababu kuna sheria ya ukomo pia.
Mm.
Watu wamejenga pale, wameshajenga vitu vyao vya kudumu, wamekaa zaidi ya miaka 20, na sheria ya ukomo inasema mtu kama amejenga sehemu ambayo unafikiria ina matatizo, ikifika miaka 12 na unyamaze.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi sasa ninavyozungumza kuna tatizo kama hilo kwa ajili ya watu, serikali za vijiji kutofuata sheria. Kwa hiyo mimi nipenda kusema tu migogoro hii ipo na wilaya ya Serengeti mpaka sasa bado inafukuta.
Na pengine sasa katika kuliona ile kwamba serikali yetu ama wilaya yetu ya Serengeti imekuwa ikikumbwa sana na migogoro kama hiyo ya ardhi, ambapo imekuwa ni changamoto katika baina ya pande mbili ambapo ni serikali na wananchi. Sasa wewe ni mtaalamu na ni msaidizi wa kisheria, mkurugenzi. Pengine labda umefanya kitu chochote ili kuhakikisha ya kwamba angalau sheria inasimamiwa.
Binafsi nipende kusema mtangazaji, jambo hili kuna mgongano wa kimaslahi.
Mm. Ndio.
Kwenye sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 na sheria namba 4, ukiangalia kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho hakuna panapotajwa mkuu wa wilaya, ila panatajwa mkurugenzi kama mtu ambaye ni mshauri kwenye mambo ya ardhi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Serikali ya vijiji ipo inajitegemea na wenye ardhi ni hao.
Mm.
Sasa inapokuwa imetokea tatizo kama hili, mimi nilikuwa nafikiri ningesema haya mwishoni kwa mkuu wa wilaya awe ni mshauri.
Mm.
Lakini kuna unapokuwa labda inatokea unatoa maelekezo.
Mm.
Unajua ile ndio anazungumza kwa niaba ya rais.
Mm. Ndio.
Mkuu wa wilaya unajua ni mwakilishi wa rais katika nchi, na tumeshasema ardhi mwenye dhamana ni mwenye dhamana iko chini ya dhamana, yani ardhi ni mali ya umma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umma ni nani? Umma ni mimi na wewe.
Mm.
Ne? Sisi ndio wenye ardhi.
Wenye ardhi.
Sasa yeye ni mdhamini wa ardhi.
Mm.
Anapokuwa anatoa maelekezo wajitahidi sana kuangalia kama kuna tatizo, kupata ushauri pia kama kuna tatizo au kuna jambo ambalo halikufuatwa. Na vile vile tuangalie jamani, sisi unajua mtangazaji, nipende kusema kitu kimoja.
Ndio.
Kwa leo mimi nafikiri mada hii imenikuna sana. Najua sisi Sheikh Habisi, sisi tunatoa msaada wa sheria, lakini tumejikita sana katika masuala ya haki za binadamu.
Ndio. Mm. Haki za binadamu.
Uelewe tangu leo. Tumejikita sana katika masuala ya haki za binadamu.
Haki za binadamu.
Hatupendi sana haki za binadamu zinakiukwa.
Tunaelewa. Ya, na ndio maana ni kituo cha sheria na haki za binadamu.
Ndio.
Ya.
Na mtazamaji wetu wa Serengeti TV, hebu tupate mapumziko kidogo. Tukirejea tutaendelea kuidadavua mada juu ya utoaji wa ardhi, ikiwa tumeangalia taratibu ambazo zinapaswa zifuatwe katika utoaji wa ardhi. Tukirudi tutaenda katika fidia, tutazungumza fidia inakuwaje na inaendaje sasa endapo ardhi yako inakuwa imetwaliwa. Niko na mkurugenzi wa Sheha Bisa, ataendelea kukuelimisha na kukufundisha zaidi.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Na mtazamaji wetu, tumerejea tena kama nilivyokuahidi ya kwamba tukirejea moja kwa moja tutaenda kuzungumza kipengele cha fidia, ambapo mada yetu leo inazungumzia utoaji wa ardhi. Tumeangalia utaratibu wa utoaji wa ardhi ambapo tumeona kwanza kunakuwa na uchunguzi wa awali. Serikali inafanya uchunguzi wa awali baada ya kugundua kwamba kuna kitu fulani, taarifa ya lengo la kutoa ardhi inatolewa katika eneo husika ama kwa mtu husika. Sasa tuzungumze juu ya fidia. Katika upande wa fidia, mkurugenzi, ni utaratibu gani sasa serikali inafanya ili kulipa fidia ya ardhi ambayo imetwaa?
Ndugu mtangazaji, hiki kipengele ni vyema nikakifafanua vizuri, kwa sababu watu wengine wanafika hatua wanailaumu serikali, lakini ni serikali yenyewe inafanya mambo haya kwa manufaa yao.
Ndiyo. Mm. Mm.
Nikianza na ile ardhi ambayo imetwaliwa, imebadilishwa matumizi au kuhaulishwa kwa sababu ya vile vitu tulivyovitaja kwamba kuna shughuli ya lazima inatakiwa ifanyike pale, ama kuna machimbo yamepatikana au kuna vitu gani kwa maslahi ya umma, mafuta.
Mm. Mm. Ndiyo. Mafuta, maji, yeah.
Kinachotakiwa ni kulipwa fidia stahiki na kwa wakati. Kulipwa, narudia, kulipwa fidia stahiki kwa thamani ya soko lililopo na kwa wakati.
Mm. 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 Naam, kwamba thamani ya soko la ardhi iliyopo.
Yani nina maana kwamba ardhi inaweza kuwa nina maana kwamba ardhi inaweza kuwa ardhi ni pamoja na yale majengo, ardhi ni pamoja na miti, ardhi ni pamoja na vile vitu vilivyoko juu ya ardhi.
Ehe. Mm. Mm.
Ukiondoa, kama utakumbuka, ukiondoa
Ndio, na ile ukiondoa mafuta, ni masuala nini ya dhahabu hayo, masuala ya almasi, alafu na maji.
Na akili sana mtangazaji, nilikuwa nataka nikupime. Sasa baada ya hapo vitu vingine vyote ni ardhi, iwe miti, iwe majengo, yawe mazao, ni ardhi.
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja lakini yale
Ndio. Lakini madini, maji na mafuta hivyo havihusiani na ardhi.
Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni fidia
Mm. Mm.
stahiki kwa soko lililopo wakati ule, kama ni jengo, kama ni miti ya michungwa, kama ni mpera, sijui miti ya mbao, jengo lile jengo kama litaondoshwa, litalipwa fidia stahiki kwa soko lililopo na kwa wakati.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Ina maana ninaposisitiza kwa wakati ni kwamba lazima fidia hiyo ifanyike haraka iwezekanavyo.
Naam. Na pengine ni tubakie hapo hapo katika upande wa fidia.
Watu wengi wamekuwa wakichukulia mfano, kuna baadhi ya maeneo mtu anaona kwamba kuna madini na tunaelewa kwamba ardhi ni nje ya hivyo vitu, kwamba yale madini yeye hayahusiani na yeye, na yeye anauza lile eneo kwa wachimbaji wa madini yale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule anakuwa yupo ndani ya utaratibu wa sheria au anakuwa amevuka, kwamba ni eneo lake ama ni shamba lake, lakini imebainika kwamba kuna madini pale.
Mm. Mm. Mm.
Yeye anawauzia watu, anawakatia vieneo ili waendelee kuchimba. Sasa yule anakuwa yupo ndani ya sheria au ametoka kwenye sheria?
Yeah. Ni swali zuri pia. Ninapenda tu kusema serikali au umma unakuwa hauhitaji hilo eneo, haujalichukua, haijafikia hatua hiyo, na yeye yuko pale, na unajua anachokifanya, ninachofikiri si kuuza, inaweza kuwa kuuza, sikatai, lakini kupangisha kwa mtu atakayekuwa amepangishwa kufanya shughuli zile, yeye ndiye anatakiwa awe na leseni, yeye ambaye anaendesha, kama sio, hata kama ni yeye mwenye hiyo ardhi, kama atafanya biashara ya kuchimba.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Ndio maana unakumbuka hata rais wetu ambaye ametangulia mbele ya haki aliwahi kuwathamini sana wachimbaji wadogo wadogo kwamba waendelee kujipatia riziki pale ardhi inakuwa haijatwaliwa na serikali.
Mm. Ndio. Ndio. Na serikali. Naam.
Mm.
Pengine tuendelee kubaki hapo hapo kwenye fidia, ambapo tunaona kwamba kuna baadhi sasa ya watu, baadhi ya watu wamekuwa ni wagumu.
Mm.
Mfano, chukulia mfano, serikali imefanya utafiti wake ama uchunguzi wake, ikabaini kwamba eneo fulani lina kitu ambacho kinaweza kusaidia serikali, kwa maana ya kwamba inaweza ikawa ni mafuta, madini au hata maji, lakini mtu au mhusika anayeendelea kukaa pale akagoma, akakataa kwamba mimi siwezi kuondoka, hili ni eneo langu. Pengine serikali inafanya nini? Inamtoa kwa nguvu ama kuna kitu gani ambacho kinafanyika?
Ni swali zuri pia. Maswali yako leo yanatakiwa yajibiwe vizuri ili kusaidia wananchi. Ni kwamba nilishasema neno notice.
Ndio, ndio.
Notice nimekwambia ina ukomo, ina muda wake.
Mm,
Sasa kama fidia ipo, sidhani kama labda kama anaona fidia ni ndogo au anaona fidia ni ndogo, ana haki ya kuomba fidia zaidi.
mm,
Lakini tusijikite sana kwenye hawa wanaohamishwa.
mm,
Hebu wanao ardhi yao inatolewa kwa ajili ya mafuta sijui na madini na nini.
mm, mm.
Hebu tuangalie vile vile kuna serikali inaweza barabara,
Barabara, ndio,
ndio hizo fidia hizo.
ndio,
Lakini tuende zaidi mbali zaidi, tuangalie na sehemu ya ambayo imeonekana kuwa na madhara, sehemu ambayo imeonekana kuwa na
ndio, na madhara. Naam, kweli hata sehemu yenye na madhara kwamba hapa maybe ni kuna kwenye bonde, serikali inahamisha na wao wanapewa fidia.
Ndio. Wale serikali ya kijiji kwa vyovyote kuna kitu kinaitwa pale kwenye kijiji kuna kitu kinaitwa kamati ya maamuzi ambayo ina wajumbe 8.
Mm, mm, mm. Ndio, ndio.
Kamati ya maamuzi inapaswa kuwa na uhakika wa kuwa na reserved eneo ambalo limetunzwa kwa sababu ya mambo yajayo.
Mm, ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa watu ambao wamepata shida ya kuhamishwa kutokana na sehemu ile imebainika kwamba kuna madhara, maporomoko, mvua imenyesha, ilikuwa ni sehemu ya miinuko.
Mm, mm, mm.
Kama unaona watu wanajenga hata milimani kule, milima iliyoinuka sana. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kupewa maeneo mengine kupitia kamati ya maamuzi.
Ndio. Sasa mkurugenzi, hebu tubaki hapo. Huwa unakuwa ni utwaaji au inakuwa ni kitu gani? Kwa sababu mtu anahamishwa sehemu ambayo ni hatarishi, anapelekwa sehemu salama.
Kubadilisha.
Huo nao ni utwaaji au ni
Huo ni ulishaji, kubadilisha matumizi.
matumizi? Kwa hiyo sehemu ya
Haijatwaliwa, lakini bado imebaki sasa mikononi mwa serikali.
okay.
Kwa sababu bado ipo au inakuwa haijahama kwenda kwenye sayari nyingine.
Naam. Naam, hapo hapo tubaki tena katika sehemu ya utoaji fidia. Umesema kwamba mtu anapaswa alipwe
Ndio.
kutokana na Eneo lake husika, thamani ya vitu vilivyopo kwa ndio, ndio.
Thamani ya vitu vilivyopo kwa bei ya soko la wakati huo na kwa wakati.
Sasa ndio ya kwa wakati, ndio.
Napenda kusisitiza hilo neno. Lipo kwa wakati.
Sasa hiyo inakuja, mfano tuchukulie mfano kwamba mtu ana nyumba yake amejenga nyumba yake na thamani huenda ikatokea kama bahati mbaya ile note ya kipindi kile anajenga imepotea, kwamba alitumia gharama hizi kujenga hii nyumba, ile kumbukumbu ikawa imepotea. Sasa ile nyumba wanaiweka kwenye thamani ipi ili kuhakikisha kwamba yeye huyu mwenye nyumba asibanwe sana na serikali au huyu mwenye nyumba asibane sana na serikali. Hiyo inakuwaje?
Kuna watu kwa niaba ya serikali wanaitwa watathmini.
Ndio.
Watathmini wale ndio, sidhani kama utapewa wewe useme, maana ukipewa useme wewe utasema milioni 60.
Mm. Yeah. Mm.
Ninavyokuona wewe mtangazaji utafikiri hapo ndio mahali pa kutokea.
Ela unaenda ndo unaona kwamba ni kweli, unajua unaona kwamba hapa sasa hivi ndo naenda kutoboa. Hapa maisha ndo basi kabisa yameisha.
Kwa hiyo pale watatathmini, ukiwepo wataandika vitu vilivyopo, watapiga picha na itaenda kwa wataalamu kwa tathmini.
Yeah. Mm.
Wao watakuja na hiyo value for money.
Kwamba hii nyumba pengine huenda alijenga kwa gharama hii.
Ndio. Nyumba ya matofali ya udongo, mabati 60, vyumba 4, miti 60 ya mbao na vitu kama hivyo.
Mm. Hebu nimekumbuka kuna kitu kimoja nishawahi kukisikia kwamba ni kama sikosei ilikuwa ni kwenye semina au ni sehemu fulani hivi kwamba nyumba ile inayowezekwa na nyasi na nyumba ile ambayo imeezekwa kwa bati. Kati ya hizo nyumba mbili, ipi nyumba ambayo pengine inaweza ikawa na thamani kubwa? Tuchukulie mfano ni nyumba hata ya vyumba viwili na seble ina bati, alafu na hii hapa nyumba ya vyumba viwili ina seble ina nyasi.
Na
Kati ya hizo nyumba mbili, ni nyumba ipi ambayo inaweza ikawa na bei zaidi? Yeah.
Mtangazaji, unataka kunitoa kwenye mada.
Hapana, sikutoi kwa sababu tuna pale pale kwenye fidia.
Hapana, kwa sababu mimi ninachojua, mimi si mtathmini, lakini kuna dhana watu wanafikiri nyumba ya nyasi inaweza kuwa ya thamani.
Yeah. Yeah. Aha. Mhm.
Haya ni mawazo tu, ni dhana, lakini uhalisia unabaki pale pale, nyumba ya bati, na hata bati zenyewe zina geji.
Ndio. Mm. Mhm. Eh,
Kuna geji 28, 30, 32, yote haya ataangalia mtathmini.
30. Ya pengine hapo kwa hao ni
Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema bati ni ya gari, labda kama bati kama nyasi basi ni geji 34 au 32.
kwa nini isiwe nyasi? Sasa nyasi kwa sababu huyu anabadilisha nyasi kila mwaka. Anabadilisha baada ya msimu huu anabadilisha nyasi, anaweka hizi, anaezua tena anaweka zingine. Sasa kwa nini huyu? Kwa sababu na yeye kuna muda inambidi, yani anatumia nguvu nyingi kila mwaka na anafanya marekebisho, lakini huyu mwenye bati zake akiezeka ameezeka. Mi naona bana kwamba mwenye nyasi
Vipi wewe uko kwenye dhana ipi kwamba nyasi ndio ina thamani kubwa?
ya kwa sababu anateseka kila mara anabadilisha, kila mara anabadilisha ya.
Sasa tunataka kufidia hapa, tunazungumzia fidia, tunataka kufidia, hatuzungumzii
Kwa hiyo ndio tunazungumzia fidia. Kwa hiyo na yeye kwa hiyo kwenye kufidia, huyu mwenye nyasi wanamwekaje? Zile nyasi wanazipigia kwamba hizi nyasi pengine alizinunua kwa shilingi kadhaa au alizifanya nini?
Kuna uwezekano watathmini wale wamebobea katika masuala hayo.
Mm.
Kwa yote hatuwezi, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia sisi nyumba za bati, nyumba za nyasi zinawekewa hata umeme.
Mm. Ndio, ndio zina umeme.
Na mimi ninachojua nyasi ni cooling, ni sehemu ambayo inapooza tu, ina utulivu ndio, lakini kwa maana ya thamani sitaki kuamini.
Yeah. Ina utulivu kwanza, kamvua kakinyesha. Yeah. Haya bana, mtazamaji, kama unavyoona tunaendelea kudadavua juu ya fidia, lakini naona muda umetupa mkono.
Ndio.
Pengine neno la mwisho kwa watazamaji na wafuatiliaji wetu unawaambia nini sasa, ikiwa tunaenda kuhitimisha, ambapo ndipo kipindi hiki kipo hewani, watu wajiandae kwa ajili ya kipindi kingine. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu.
Mimi neno langu kwa kweli nipende kusema baada ya mada hii na ofisi zetu kwa kuwa ziko wazi na tunavyo vitini na tunajaribu kuelimisha jamii, watu wapate kuelewa kabisa kwamba ardhi inapotolewa huwa fidia lazima iwepo.
Ndio. Mm.
Na kutwaa ni tofauti na kumuondosha mtu, kwa sababu unaweza kuwa wewe ndio umeingilia barabara, umefanyaje na kadhalika.
Ndio.
Lakini kwa watu ambao wana ardhi inataka kutwaliwa kwa manufaa, nipende kusisitiza tu kwamba hasa vyombo husika, serikali na serikali kuanzia ya mtaa, kijiji, kitongoji mpaka serikali, wakuu wa wilaya na kadhalika, hebu waangalie sana haki za binadamu, na kwa sababu wanaoathirika ni watoto na familia, sio yule aliyejenga.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Wewe unaondoa ile nyumba pale, kuna watoto walikuwa wanatakiwa wasome, kuna watoto walikuwa wanatakiwa, mama anatakiwa awe na hifadhi, lakini kwa hiyo taratibu zikifuatwa na kuwepo na angalizo kwamba jambo lote linapoonekana lina mtu amekuja kujenga sehemu ambayo kesho na kesho kutwa itakuwa shida, viongozi wapo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi kama wale wanatakiwa kuwajibika kwa sababu wanaleta adha kwa wananchi. Asante sana.
Haya, asante. Na mtazamaji na mfuatiliaji wetu, niseme ya kwamba hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Live Talk na mlinzi wa haki. Mada leo ilikuwa inasema utoaji wa ardhi. Tumeangalia mambo mbalimbali ambayo yanaweza kufuatwa katika utoaji wa ardhi, lakini pia tumejikita katika fidia. Tumeona fidia inatakiwa itolewe kwa muda gani na fidia hiyo inatolewa kwa vitu vya aina gani. Tumeona mambo mengi ambayo pengine ulikuwa huyaelewi na ulikuwa huyafahamu. Kuanzia sasa nina imani utakuwa umefahamu na kuelewa zaidi. Wiki ijayo tutakuwa na mada ambayo itakuwa inazungumza haki za watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010. Nikwambie tu usikose hii mada. Ni mada nzuri sana ambayo inaweza ikakuelimisha na kukufanya wewe uelewe haki ambazo zinapaswa kuwepo kwa watu hao. Mimi ni Scholastica Joseph, lakini tu nikwambia kwamba asante kwako wewe ambaye umeendelea kutufuatilia. Ufikapo YouTube usisahau kulike, kucomment, kushare na hata kusubscribe katika channel yetu ya Serengeti TV. Lakini pia bila kusahau serengeti.com tunapatikana. Habari zetu ziko kule YouTube na Instagram tunapatikana Serengeti TV, Facebook kwa Serengeti TV na bila kusahau Twitter tunapatikana Serengeti TV. Tukutane wiki ijayo ndani ya Live Talk.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.